Sasa sikia, nilikuwa nakwambia hivi, Mtume wetu Muhammad alaihi wasallam aliwahusia vijana kwa kusema itakullah, mcheni Mola wenu, wa inna Allah ghafur rahim, hakika Allah
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam. Subhanahu wa ta'ala
ni mwingi wa rehma na ni mwenye kurehemu. Kwa ukiangalia hapa Sheikh Juma unaona kabisa kwamba hakuna dhambi yoyote ambayo kwa Mola ukifanya tauba kwa haki na kweli akashindwa kukusamehe. Kwa kikubwa wewe ni kufanya tauba kwa lolote lile, hiyo wakati wa shida, hiyo wakati wa raha.
Nakuelewa Sheikh Issa, ila
Nini ila nini tena Sheikh?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam mke wangu. Mbona mapema mke wangu, kulikoni?
Saa 7 inakaribia, nimekuja kukushikia mara moja ili uwahi kuswali mume wangu.
Sawa, asante mke wangu. So Sheikh Juma, mimi ngoja nikaswali bana.
ndio.
Si tunaenda wote au?
Saa 6 hii shehe wangu, mapema sana.
Sheikh. Nataka kuniambia hadi kumwabudu Allah unaangalia time?
Mapema sana bwana. Wewe tangulia, mimi nakuja.
Sawa, ngoja mimi nivae kanzu mara moja.
Sawa tu.
Sheikh Abdul. Samahani Sheikh. Mimi naitwa Sheikh Issa.
Naitwa Sheikh Abduli.
Nimefurahi kufahamu Sheikh Abduli. Ila samahani, kuna kitu nilikuwa naomba nikuulize. Usinione wa ajabu lakini kuna swali tu moja nataka nikuulize Sheikh.
Bila shaka Sheikh Issa, uliza.
Unajua Sheikh Abduli, mimi ni muumini wa muda mrefu sana kwenye huu msikiti. Wamekuja waumini wengi na kuondoka, na wewe umekuja sasa hivi una muda kidogo Sheikh. Lakini unajua na swali moja sana ambalo linaniumiza kichwani ni kwamba nikiwahi au nikichelewa kuja hapa kwa ajili ya kuswali Sheikh na kukuta Sheikh. Kwa hiyo nikasema nikuulize kidogo Sheikh wangu kwamba ni kitu gani au ni sababu gani ambayo inakufanya unasali sana hivyo Sheikh.
Hatupaswi kuwa na sababu yoyote ile ya kumwabudu Mola wetu.
Ni kweli Sheikh, lakini sisi ni binadamu, usisahau hilo, yani sababu haikosekani kwenye lolote lile Sheikh.
Dhambi. Nimetenda dhambi nyingi sana na ni kubwa. Kwa hiyo nipo hapa kumuomba Mola wangu aweze kunisamehe makosa yangu.
Ni dhambi gani hiyo Sheikh inakufanya unaswali kiasi hiki?
Sheikh Issa, hii ni siri yangu mimi na muumba wangu peke yake basi.
Ni kweli Sheikh, ni kweli. Sio kila kitu unaweza ukakiongea, lakini Sheikh, hata Mola ametuasa kwamba inabidi tupeane elimu kidogo kwa ajili ya kumjua yeye zaidi. Mimi na wewe ni vijana Sheikh, kwa hiyo ni lazima tuelimishane kidogo. Inawezekana pia kupitia elimu yako mimi nikapata imani zaidi ya kuendelea kumwabudu Allah Sheikh. Samahani Sheikh. Sio hivyo bana.
Ushawahi kunywa pombe?
Hapana shehe, hapana. Lakini sidhani kama pombe shehe ndio inakufanya wewe uswali kiasi hiki shehe, kwamba dhambi ya pombe kweli?
Ushatembea na mke wa mtu? Kuua je?
Astaghfirullah, astaghfirullah, shehe, astaghfirullah shehe. Mbona dhambi kubwa sana hiyo shehe, afu unaiongea kawaida.
Sheikh Issa,
Naam.
kwa hizi dhambi zote tatu ambazo nimekutajia, hamna hata moja ambayo umewahi kuifanya?
Shehe. Astaghfirullah, astaghfirullah.
Sheikh Issa,
Naam. Naam shehe.
usipende kumjaribu Mola wako. Furahia maisha yako ya kawaida ambayo umebarikiwa, kwa sababu nikitazama maisha yako hayana dosari yoyote ile ya kufanya wewe ujijutie. Mwabudu Mola wako kwa ukweli wa kumwabudu.
Aha, shehe.
Shehe.
Salamu alaikum shehe.
Wa alaikum salam. Karibu.
Salama bwana, habari ya wewe?
Safi za siku.
Ah, sio mbaya. Ndugu yangu, huu mguu wa kwako.
Ndio ndugu yangu.
Si unajua nimepata baraka ya mtoto, mke wangu alijifungua hivi majuzi.
Uliniambia.
Lakini pamoja na baraka ya mtoto, ndugu yangu nina msongo wa mawazo.
Tatizo nini tena ndugu?
Yule mtoto tangu amezaliwa kichwa chake sikielewelewi, mara kinabonyea, mara sehemu ya ubongo imeinama ndani. Kwa kweli inanipa msongo wa mawazo sana. Sasa nimeongea na wazee, wakasema kuna dawa moja ya asili ni nzuri sana, yule mtoto akipewa atakuwa sawa kabisa. Haraka haraka nikakumbuka rafiki yangu Sheikh Issa, mtaalamu mbobevu wa haya mambo, nikimuona nikajua haya mambo yatakwisha kabisa. Eh?
Kwa kuwa shehe umekuja kwa Sheikh Issa, hilo swali limeisha bana.
Ah, kabisa.
Unajua hilo tatizo watu wengi hawalijui shehe, ni mtoto anapozaliwa pale huwa anavuta yale maji machafu mama anapojifungua.
Okay.
So yale maji machafu ambayo mtoto anayavuta yanaenda kuharibu mfumo wa hewa. Yaani upumuaji wake kidogo unakuwa matatizo kidogo. Kwa hiyo kule hospitalini wanachofanya wanamchukua yule mtoto na kumweka kwenye yale machupa yale kwa ajili ya mtoto kupata hewa safi, oksijeni, ili kusafisha ule uchafu ulioingia kifuani. Sasa mwe kwenye yale machupa anaweza akakaa siku 4, 5, ngapi, unajua. Sasa kitendo cha mtoto kukaa kule kuna vitu anavikosa kutoka kwa mama. Hiyo ni njia moja hapo. Ya pili ni wale watoto waliopitiliza miezi. Unajua miezi 9, unakuta kuna mwingine mwanamke mwingine anajifungua mpaka miezi 11 hadi 12. Hii inapelekea mtoto anakuwa anapata matatizo ya kichwa kulegea kwa sababu anakuwa amepitiza muda wa yeye kutoka. Lakini linatibika endapo ukiwahi mtoto ukimwahi mapema kama hivyo umewahi mtoto miezi 2 3, inakuwa rahisi, inasaidia.
Mtoto yule amejifungua akiwa na miezi 11. Amepitiliza miezi 2.
Basi ndo maana mali imemtokea.
Oh. Hakuna kitu ambacho umenifurahisha leo kama kuhakikisha kwamba napata hii dawa.
She, hii atakuwa anatumia mara moja kwa kila siku.
Naam.
Huu ni dawa ya unga hii. Kwa kama unaweza ukachukua bakuli lolote, unaweka maji ya uvuguvugu, unaikorogea na hii dawa kidogo, tunaikorogea mule, ukishaikorogea kila anapolala mtoto unampaka kwenye kichwa.
Okay.
Ndani ya siku 4 5 hivi mtoto anakuwa sawa kwa kila siku.
Mara moja kwa kila siku. Na lazima iwe usiku.
Muda anaolala ili apumzike, dawa iweze kufanya kazi vizuri. Umeelewa tena shehe?
Ah, okay. Nimekuelewa vizuri shehe.
Lakini dawa yenyewe ni 16,000.
Ah, 16,000. Shehe.
Karibu shehe bwana.
Mimi shehe nikuachie hii.
Ubarikiwe shehe.
Ah, nashukuru.
Asante sana.
Lakini Sheikh Issa, sijazoea kukuona ukiwa hivyo.
Shehe.
Uko sawa lakini? Wema ndugu yangu.
Ndugu yangu, shehe.
Kuwa tu huru, kuna jambo nataka kunieleza Shehe.
Shehe bana. Hivi shehe, ladha ina pombe, eti ladha tena, namaanisha pombe na ladha gani?
Shehe, ni masikio yangu kweli au ulichokisema ni
Shehe, mambo gani hayo shehe? Nataka tu kujua baadhi ya vitu, si unaelewa tena.
Ya Shehe, ni kweli pombe inategemeana. Kuna nyingine ni tamu, nyingine ni chachu, nyingine ni chungu, na kuna nyingine hazina ladha kabisa. Hey. Lakini kwa walevi ukiwauliza, siku zote wanakuambia pombe ni tamu. Ila huwa zinakuwa na kauchachu uchachu fulani hivi, ambako kale unapokunywa ndio kanakupa munkari, kanakupa morali, inapanda kichwani na kusababisha unaendelea kuona, uendelee kunywa tamu, unakunywa, unakunywa, unakunywa. Namna hiyo tu shehe.
Hasa kafurahi shehe. Shehe, unaonekana wewe ni mtaalamu sana kwenye aina ya mvinyo yani.
Hata shehe, unajua mambo haya ni ya kawaida sana, na huko mtaani yanazungumzika shehe.
Unajua mimi shehe nimekuuliza kwa sababu hata Allah anasema kwamba inabidi tutafute hata elimu dunia kidogo uweze kuijua, si unaelewa? Usipitwe, sio kwamba tu elimu ya dini tu, hata elimu dunia kidogo inasaidia ukijua. Ndio maana nauliza uliza shehe.
Basi kama ni kwa nia hiyo, basi hakuna neno. Mwenyezi Mungu atie baraka katika hilo shehe, maana nilishtuka.
Amen shehe, amen. Sijali shehe.
Basi shehe, mimi nikushukuru ili niwaishe hii kitu ili iweze kumhudumia mtoto shehe.
Ah, sawa. Sawa shehe, haina shida.
Haya shehe.
Msalimie wife shehe.
Shehe, asante, msalimie shemeji yangu shehe.
Haya, kwa heri shehe.
Sasa mume wangu, so ndo uzamiwe moja kwa moja huko kwenye itikafu.
Ah, wala usijali mke wangu. Mimi nitaenda, nitawahi kurudi. Na nitakuta hata kabla hujala.
Sawa, ibada njema.
Inshallah mke wangu. Ubaki salama.
Nawe pia.
Get
Bia tamu.
Hamna, hajamaliza. Mimi nimeshamaliza. Hajamaliza. Hajamaliza. Haya tushindane.
Bia tamu.
Hamna, hajamaliza. Mimi nimeshamaliza. Hajamaliza. Hajamaliza. Haya tushindane.
Bia tamu.
Hizi mbinguni hazipo. Hivi mnaelewa? Mbinguni hazipo hizi.
Yaani hizi unazipata tunakesha club, tunakesha.
Yaani wewe bana.
Nenda.
Wewe unafanyaje?
Kuhusu nini?
Sasa wewe uelewi nini hapa? Yaani nachokiongea kipi ambacho ukielewa?
Wewe mgeni hapa eh?
Kwa nini?
Maybe siku nyingine. Leo muda huu mume wangu anakuja. Kwa hiyo tutafanya siku nyingine.
Muda uruhusu nini? Wewe shida yako nini? Eh?
Mume wangu anarudi sasa hivi.
Kama pesa ninayo.
Taka bei gani?
Shida. Twende.
Mwanamke! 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 Nyie mwanamke mnafanya nini hapa? Mnafanya nini? Wewe malaya. Umerudia malaya wako kama kawaida, si ndio? Eh? Na huyu jamaa ndo anayekupa jeuri, si ndio?
Ushawahi kunywa pombe?
Pombe hapana shehe, hapana. Lakini sidhani kama pombe shehe ndio inakufanya wewe uswali kiasi hiki shehe, kwamba dhambi ya pombe kweli?
Ushawahi tembea na mke wa mtu? Kuua je?
Astaghfirullah, astaghfirullah, shehe. Astaghfirullah, shehe. Mbona dhambi kubwa sana hiyo shehe, afu unaiongea kawaida.
Sheikh Issa, kwa hizi dhambi zote tatu ambazo nimekutajia, hamna hata moja ambayo umewahi kuifanya?
Shehe. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Ya, she, ni kweli pombe inategemeana. Kuna nyingine ni tamu, nyingine ni chachu, nyingine ni chungu, na kuna nyingine hazina ladha kabisa.
Ah?
Hey. Lakini kwa walevi ukiwauliza, siku zote wanakuambia pombe ni tamu, ila huwa zinakuwa na kauchachu uchachu fulani.
Sheikh Issa, Usipende kumjaribu Mola wako. Furahia maisha yako ya kawaida ambayo umebarikiwa, kwa sababu nikiyatazama maisha yako hayana dosari yoyote ile ya kufanya wewe ujijutie. Mwabudu Mola wako kwa ukweli wa kumwabudu.